Sijui tutafanya vipi? Mimi kwisha, nimejificha kwa tabu, mimi nilikuwa nakusaidia dadangu.
Sasa mimi nitajuaje? Mimi mambo ya kula mimi nilisema siwezi mimi.
Hebu tuangalie kwa ila nini? Hapana, hebu tuangalie.
Hapo. Mimi nilisema siwezi.
Jamani, wikwisha, wikwisha, boy jamani, hiyo dawa, hiyo dawa.
Ah. Hivyo ndio amki ama? Hivyo ndio amki ama?
Dadangu, hiyo dawa kwisha, sisi kwisha.
Ah, twende tukambembeleze, si wewe wamjua?
Ah, jamani.
Twende tukambembeleze.
Hey, itabidi tumerudi kwa mganga.
Twende.
Itabidi tumerudi jamani.
Twende. Hata huyu atabakia hapa hapa.
Sisi kwisha.
Twende.
Sisi kwisha hapana.
Itabidi twende, twende hapo.
Online.
Ah, twende.
Woi, twende.
Gani nimeweka wapi mimi?
Jamani.
Hata sijui nimetupa wapi mimi.
Mambo gani haya?
Hata nashangaa nimeweka wapi mimi. Ule manake nilikuwa nataka niangalie ile viatu nikujua.
Kuita mganga
Nilikuwa nimeshikwa na nini hivi?
wapi?
Oh jamani.
Kama tukipoteza dadangu leo umeniingiza kwa mambo gani?
Hivi tungeenda kanisani sasa kama mimi hata sijui.
Ui, mambo gani? Ui jamani, ama ilikuwa gani? Ilikuwa gani?
Nyie kina dada, mwamjua
Eh, namjua.
chokora na yanuka vibaya?
Namjua. Namjua.
Yeye ndiye aliyeokota hiyo chupa.
Namjua. Panuka kweli. Basi harufu. Kumbe ni wazimu. Ah. Wataka nini? Wataka nini wewe?
Nenda huko.
Watumwa. Hebu tuondokee wewe mpaka kichaa kule.
Tuondokee.
Ah, we.
Leo unajifanya wazimu, tunataka kutoka kwenda zako, hebu tuende.
Hebu tuende wewe. Ah, we.
Tunakupatia nini? Hata shilingi hauoni, hata shilingi haupati aisee.
Na kuna mchawi kwa hii mtaa ndiye anayefanya yoyote. Sasa nisikilizeni kwa makini, mkimfuata huyo chizi ndiye ako na hiyo chupa. Na sasa mimi ndiye nitakaye kuwa kwenye shida, lakini regeeni nyumbani mkamchukua ule mtoto, maanake mtoto wako mama anatatizika.
Eh. Ai, kwa nini? Nitafanya nini sasa mimi?
Mchukue mumpeleke kwa mkuu.
Nimregeshe kwa mkuu.
Sharti la pili, mkifika chochote kenye atakayetaka mumpe, muhakikishe akili zake ziko kinuku.
Eh. Eh. Eh.
Mmenielewa?
Ndio, tumekuelewa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Regeeni kabla sijakasirika nikageuka.
Sawa sawa, tumeenda.
Kumbe nao mchawi nitakuonyesha na baba yako wewe.
Mkuu jameni, nisaidie.
Tusaidie.
Mkuu.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie jamani, tumekosea, tumepoteza dawa, tusamehe mkuu.
Mkuu, nashindwa mkuu. Mkuu jameni. Mkuu, mwanangu amezidiwa. Mkuu.
Mlikosea sana.
Ah.
Pole pole,
Ah.
saidie, saidie, tunakuomba tusaidie.
Mkuu.
Tafadhali. Saidie,
Nimeisha mimi.
saidie,
Mlikosea sana.
saidie, saidie.
Ah.
Ngojeni, Mlikosea sana. Mlipoteza dawa, si ndio?
Mkuu.
Sasa hilo ni kosa. Ni kosa kubwa sana.
Samehe.
Kwanza hapa mjabeba mtoto.
Wai, kwa nini?
Hamjabeba mtoto.
Mwanangu huyu.
Hapana.
Mwanangu namtoa nyumbani mimi.
Hapana.
Ni nini sasa?
Hamjabeba mtoto.
Wasemaje? Tumebeba nini? Huyu ni mtoto
mwanangu huyu.
Ndio huyu ni
mtoto wangu huyu.
Naona.
Jamani. Oi. Yaani dunia ina maneno. Mimi nimebeba mtoto. Nafika hapa kumbe si mtoto. Nikwambia mimi sijui. Mimi. Nilikosea wapi mimi jamani? Mambo gani haya? Oi, nimejenga kwa Oi, mkuu, mwanangu ameenda wapi?
Mnaona kitu mko mmebeba?
Mwanangu ako wapi?
Ah, sogea mama, sogea.
Mwanangu ako wapi?
Usiogope. Sogea kaa hapa. Sogea mama.
Mwanangu.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Oi, mwanangu.
Mnaona kitu ambacho mmebeba? Mko mmebeba kikagula.
Oi. Oi. Oi, Mungu. Oi. Oi. Oi, mkuu.
Sasa mmeletea matatizo sana. Mimi sina msaada kwenu.
Tafanyaje sasa?
Inabidi muende.
Twende wapi?
Nenda, toka.
Mwanangu yuko wapi?
Nimesema toka.
Mwanangu yuko wapi mimi?
Nitafanya kitu kibaya.
Yuko wapi?
Mnaleta mchezo kwa kazi nyinyi. Mnawapa dawa mnaenda mnapoteza.
Dada.
Tumbo kaka.
Dada, Dada.
Tumbo.
Angalia basi.
Tumbo.
Sasa hichi kijiji kiko na nini?
Tumbo.
Ni dadangu.
Kaka, tumbo.
Ah, usijali. Dada ameenda kuchukua nini pasta?
Tumbo. Tumbo.
Dada, dada, dada.
Tumbo.
Dada, ngoja kidogo.
Tumbo. Tumbo.
Nyamaza dada.
Tumbo.
Tulia dada. Pole dada.
Tumbo.
Pole, pole dada. Dada, unaweza kunielezea chenye kilikusibu? Nielezea dadangu.
Tumbo.
Nini mbaya?
Tumbo.
Sio tumbo.
Tumbo.
Hichi kijiji kuna nini lakini dadangu naumia, dadangu mimi. Lia dadangu, lia dadangu. Shida gani lakini? Nyamaza dadangu. Nyamaza dadangu.
Tumbo.
Nyamaza dadangu.
Tumbo.
Ah. Mimi Hata sijui kama iko na nini, kiko na nini hichi kijiji chetu hichi. Yaani kila kukicha watu.
Kaka naumwa.
Sasa utanifanya hata mimi.
Kaka naumwa.
Utanifanya hata mimi pia dada. Utanifanya mimi. Nyamaza dadangu.
Naumwa kaka, na tumbo.
Nyamaza dadangu. Utanifanya hata mimi nilie dada.
Kaka mimi naumwa.
Tulia dadangu, tulia dadangu.
Naumwa.
Tutafanya nini kijiji hichi?
Naumwa kaka.
Tutafanya nini? Watu wanaumia kila kuchao.
Tumbo.
Watu wanaumia.
Tumbo.
Inaniuma dadangu mimi, inaniuma. Ngoja ngoja kidogo dadangu, nikuweke vizuri, nitakutafutia dawa mimi.
Tumbo. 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 Narudia haraka kaka.
Ah, dadangu.
Tumbo.
Inaniuma.
Tumbo.
Hiki kijiji kuna mashida kila kukicha.
Tumbo. Tumbo. Tumbo.
Sasa hivi.
Unanikumbuka? Unakumbuka kifo changu?
Wewe ndiye tuliokuwa wafanya nini hapa?
Nimekuja kurevenge kifo changu na nitaua mmoja by mmoja.
Nisamehe, sema nilikuwa, tulikuwa wengi.
Siwezi kukusamea. Nitaua mmoja by mmoja na nitaanza na wewe. Nataka unisaidie. Kuna watu waliniua.
Ndiyo mkuu.
Nataka ni revenge kifo changu.
Ndiyo.
Utanisaidia?
Ndiyo.
Haya, nipe mkono. Nakumbuka vile uliniua wewe na marafiki zako. Sasa nataka niwaangamize moja by moja. Napatia siku 3 nitakuwa nimewapoteza. Nisamehe, nisamehe, si mimi nilikuwa. Nisamehe, si mimi. Samehe, samehe. Tumbo mama, tumbo. Mama uko wapi? Tumbo linaniuma. Tumbo. Mama. Tumbo linaniuma.
Tumbo na nini?
Tumbo.
Tumbo na nini?
Tumbo.
Tumbo na nini?
Tumbo.
Njoo mwanangu.
Tumbo.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Tumbo.
Tumbo na nini? Nyamaza.
Tumbo.
Nyamaza, mimi niko hapa njoo.
Tumbo. Tumbo.
Ka mbie fuli, naona fagia fagia hapa.
Ah, poa. Unajua tuna usafi lazima.
Ndo vizuri, usafi ndo kila kitu,
Fagia hapa na mgoja kaka lakini naye hafiki.
ndo amalizia
Afagia ameacha vitu hapa hapa yani. Sasa maliza. Uniambiaje?
Fuli
Za tangu jana.
zima sijui
Unaniambia mapi?
anze kijiji hiki, kila mtu yualia, yaani mpaka nimepita hapo, kuna msichana alia tumbo, alia tumbo yani.
Nini? Lakini kweli hichi kijiji kimeharibika vibaya siku hizi yani. Hata ni Mungu tu, tumuombe Mungu tu.
Kweli saizi uchawi ndo kwa mwingi, yani ushirikina ushirikina yani.
Hapa cha kufanya ni tumuombe Mungu tu.
Kweli ibada ndo kila kitu, ibada.
Maana hata juzi kuna wakati hapa kaka aliniambia, mimi nilikuwa namsihi sana kaka twende kwa mganga, lakini sasa kaka alikuwa ananiambia tu nishike dini. Dadangu kwa sisitiza sana, oh twende kwa mganga, twende kwa mganga.
Dini ndo kila kitu.
Ila kaka alikuwa sema
Twende tu kwa nani? Sio hata yule wamjua yule mwanamume mwenye alikuwa maskini.
Nampata.
Sijui si hivi sasa hiyo yokota mapipa kule kijani. Twende hivi nikusindikize maana nasikia njaa kweli, nilikuwa nataka nje nipike, maana kaka tamtambo asema hayaji.
Ndo mida kupika yenyewe pia.
Nataka kusindikize maana tamtambo
Inabidi pia upike mwenyewe. Wasemaje basi? Mimi ndo namchukia basi akiingia pale darasani.
Wewe unalichukia sasa. Nimekuona nitakuachia hapo. Sitakufikisha mbele sana.
Poa, yenyewe pia ndo mida mida.
Kaka ni wa nyumbani hivi, maana kaka namwacha hata hajafika, na akija kipata tu nyumba haina mtu ile, mimi ndo nitateteshwa. Kwa hivyo wewe, mimi naona bora nikuachie hapa.
Poa basi.
Kesho tutaongea zaidi.
Poa.
Ila lile jumwalimu wasilipendi kama ni nalichukia.
Wasemaje basi?
Si kesho basi.
Hapo inshallah.
Dada, dada, dada. Dadangu, unaendeleaje dadangu? Huyu dada alisema anaenda kwa pasta na hajarudi. Ah, itabidi mimi nikufanyie matambiko yangu ya babu zetu ambao walituachia. Dadangu, hebu lala. Lala dadangu. Lazima nikufanyie tiba dadangu wewe. Lala vizuri. Wewe ndio dadangu wa pekee. Unajua bila wewe dadangu mimi siwezi kabisa. Mama yetu alituacha. Baba yetu naye hata sijui kama yuko wapi. Yaani wewe ndio dadangu. Nakupenda sana. Sitaweza kutaka yani uumie dadangu. Nachende, nachende, nachende. Kino ni kitu chani kino kamare kino. Nachende kamare vikiki. Ah. Dadangu utapona dadangu. Usijali. Huyu dadangu amesema anaenda na hajarudi kabisa. Ah. Dadangu, hiyo utapona. Alisema anaenda kumwangalia pasta na hajarudi. Yaani kuna watu wengine hata sijui kama akili zao ziko vipi kabisa. Huyu dadangu nitamnyonga mimi huyu. Ajua ndo dadangu, tulia dadangu. Sasa wasikiaje dada? Wasikiaje? Hii dawa itakusaidia dadangu. Hii tuliachwa na wazazi wetu na itakusaidia. Usijali. Ah, yaani hichi kijiji hichi kiko na mashida mashida mashida. Juzi mtoto wa Kalume alishikwa na ugonjwa. Yaani kila kukicha mashida. Ah, pole dadangu. Pole, wewe ndo dadangu wa pekee. Bila wewe mimi siwezi kabisa. Mimi siwezi kabisa.
Unaona, mimi tangu mwanzo mimi sikuwa nataka hiyo maneno. Sijakataa wewe.
Wewe mwenyewe ndio uliharibu. Wewe ulipoteza hiyo dawa.
Ah ah. Sasa kama ni pasta angetupia mambo ya madawa. Mimi nilikwambia twende kwa pasta. Mimi hata tangu siku ya kwanza mimi nilikuwa nataka mambo ya pasta. Mimi sikuwa nataka mambo ya wataalamu. Mimi naona nimefika mwisho, siwezi tena.
Twende kwa mtaalamu wa mwisho.
Ah, hapana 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 hapana. Mimi naenda kwa pasta.
Twende kwa mwisho.
Ah, mimi naenda kwa pasta. Mimi siendi huko kwako. Nilikuwa nafikiri sijui ni pahali hapa. Pasta amehama.
Huko sio atatusaidia.
Eh, twende.
Una uhakika dadangu, una uhakika na kuuliza, una uhakika?
Nina uhakika, nina uhakika. Pasta alikuwa anaishi mahali hapa.
Ah, mimi nakwambia sikuamini.
Ah, twende, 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 twende. Twende.
Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana nawe. Yesu naweza, Yesu naweza, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe. Baba, ni asante hata kwa wema na kwa dhiki. Nakushukuru Bwana kwa siku ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana hakika umwaminifu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya kazi iliyoko hapa mbele, naomba neema ya kuifanya. Pokea sifa na utukufu mtakatifu, katika jina lako likuu nimeomba na kuamini, amen. Satapakosha libasata madesatapakosha tipasata karaduza patata. Yesu, Yesu naweza. Hakika Bwana wewe ni mwema, hakuna aliye wa kulinganisha na wewe mtakatifu. Nakushukuru Bwana, Asante Bwana kwa kututembelea. Umetupendelea Bwana, haubadiliki wewe, sio kama mwanadamu. Wewe ndiye yule jana, wewe ndiye yule leo na kesho pia. Mungu, uaminifu wako Bwana.
Najua nakumbuka ni hapa.
Hebu ngoja kwanza tutegee.
Sana za ajabu.
Oh, uko sure?
Niko sure.
Uko sure wewe?
Niko sure.
Unamwaminia? Twende na uzito mahali.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Pasta, nimekupata.
Oi. Niko mwanangu.
Nimekutafuta. Siku mingi.
Asifiwe Yesu. Amen. Karibuni. Hamna neno.
Upo pasta, nimeletwa na shida kidogo.
Amen. Na umepotea sana kanisani.
Maisha pasta.
Ni nini mbaya mwana?
Pasta, mimi sitakuficha. Mtoto.
Ako na nini mtoto?
Mazingaombwe tu.
Iko wapi shida mami?
Anaota, anaenda, anapotea. Sielewi pasta. Mimi nahitaji maombi.
Okay.
Maana nimeona sitaweza bila maombi.
Hata usiwe na wasiwasi mama, unajua maombi ndio njia. Hata Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni, alipokuwa akitufundisha ufalme wa mbingu, alituambia kwamba njia mzuri ya kuongea na mbingu ni maombi. Kwa hivyo hujakosea na utapata maombi.
Asante.
Sijui sasa matatizo yameanzia nini na ama shida imekuwa nini haswa, ama maombi yayo unayohitaji kwa sababu ya
Mimi sitakuficha, nilienda mahali pasta. Yule kwa nienda kwa acha tu niseme.
wapi, mtoto wa Mungu?
Sasa pasta, nilienda kwa mtabibu.
Shetani ashindwe.
Nilipopewa kitu kama dawa nikapoteza. Hiyo sasa ndio nimeona sitaweza. Masharti yamekuwa magumu, najuta. Ndio maana ninakuja kwa maombi na nimekuja na mwenzangu.
Hapana, mko pamoja, usiulize swali kwa sababu maandiko yanasema kwamba wawili hawawezi andamana kama hawajaelewana. Kwa hivyo mumefanya, mwanangu, umefanya mahusia mazuri, kwa sababu pia maandiko yanatuambilia pa kukimbilia ni kwa Mungu. Kwa hivyo ninataka nikupongeze na nikakwambie kwamba mambo yataenda kukua sawa.
Amen.
Mtoto hata asikutie shaka.
Amen.
Mungu wetu ako na nguvu na atakutendea haki kwa sababu wewe ni mwenye haki.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hata usitie shaka, usikuwe na shauku lolote.
Amen. Amen.
Hapa ndio mwisho wa kila kitu. Wewe mwenzangu unaitwa nani? Mbona hatujuani?
Mimi naitwa Mama Fatuma.
Wewe ndio Mama Fatuma.
Mwenyewe ndio huyo.
Karibu sana lakini. Amekuelezea mimi ni nani?
Kila unasema tu wewe ni mwombaji, unajua kabisa, unajua kuona. Mimi nimempeleka mahali asaidike, amepoteza masharti.
Amepoteza masharti. Hao wote ni waongo. Na hata wewe tunakukaribisha kwa nuru. Mama Fatuma, maandiko yanatuambia kwamba Yesu ndiye yule jana, leo na hata milele, habadiliki mami. Kwa hivyo huko kote mnapoenda kutafuta dawa ama suluhisho ya mambo, wote ni waongo. Suluhisho ya kweli ni ndani ya Yesu. Kwa hivyo mpongeze sana, wewe uko na rafiki mzuri Mama Fatma. Amekuwa mshirika wangu na hajakudanganya.
Tuko kwa uhakika.
Uko uhakika kabisa, kwa sababu
Nimekwambia.
Ama wewe si yule wa nani tu unadanganya hapo unaweka nani?
tuna
Nimekwambia.
Okay, hata usiwe na wasiwasi, tutaomba na mambo itakuwa sawa mama.
Amen.
Sawa sawa, mshirika wangu na Mama Fatma.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ningelipenda tuweze kuimba kidogo na tumshukuru Mungu, na msikuwe na shauku kabisa, mambo itakuwa sawa sawa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nitaweza kuimba wimbo mmoja, alafu tuombe, alafu tutaenda kuona suluhisho ya hayo mambo yenu.
Amen.
Itakuwa ni sawa?
Sawa sawa.
Nitawaimbia kwa wimbo kamoja. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini.
Na kwamba karibu kukoba anaumwa na tumbo. Anaumwa na tumbo. Twende tukamwone tafadhali nakuomba.